Ambaye kwa baba huyu mtoto alinikimbia baada ya kuona mtoto ananyofoka ulimi, ananyofoka masikio, kanikimbia, miguu haipo, vidole vinadondoka, mifupa inatoka nje, mama anaiokota. Kanikimbia yule mwanaume. Namshukuru Mungu, nimempata huyu mwanaume ambaye amenisindikiza hadi hapa. Nyumba zote ambazo nilikuwa naishi na huyu bwana zote wamenifukuza. Sasa nikakaa na mtu anayenuka nzi. Kwa nuru ya hapa ya huyu baba Makonda, naomba tu iendelee kusaidia kama inavyosaidia hivi, inawasaidia watu. Hii nuru naona inaangaza kwangu. Sijaipima kipimo kikubwa kama hivyo, wamempeleka kwenye mashine kule, wamempima.
Kwa majina anaitwa Joyce Adeni Mwaipopo. Mimi ni mkazi wa wilaya ya Kyela kutoka mkoa wa Mbeya. Nina mwanangu anaitwa Gibson Selemani Mwakyusa. Toka nimejifungua siku ya 4 alianza kulia sana, lakini nisijue nini ambacho kinamsumbua. Toka hapo ilivyofika umri wa miezi 7, lakini wakati analia anapata joto, naenda hospitali narudi. Nilipofika miezi 7 alianza kutambaa, akaanza kuvunjika mikono. Madaktari walikuwa wanaendelea wananifokea kana kwamba niwe makini na mtoto, inawezekana ni mlevi au sitaki kulea mtoto au ni mzembe, lakini wasijue ambacho kipo na mimi nisijue. Si walaumu, yawezekana na mimi ningekuwa mimi yawezekana ningesema vile. Lakini sasa ilipofikia mtoto hatua ya kwanza kutembea, akavunjika tena mguu miezi 9, ambacho kimesababisha kuleta giza katika maisha yangu. Toka hapo nimeenda kwa hali kama hiyo, anaendelea kuvunjika, naenda hospitali, wamenipa rufaa ya kwenda Mbeya, ikashindikana. Kwa mara ya kwanza waliniambia anaweza katibiwa kwa 1,700,000. Kashindikana. Babangu aliweka bondi mji kwa shilingi 800,000, lakini walimpa shilingi 400,000. Bado ule mji ukawa umepotea. Alafu nisipate tiba yoyote ile nikiwa pale rufaa Mbeya. Nikarudi nyumbani, ikawa shida, nikaendelea. Ilifikia tena narudi tena Mbeya, lakini sina msaada. Nikienda pale hamna kitu. Hata nikitokea wilaya nyingine nikaenda hata Tukuyu, maana mimi ni mkazi wa Kyela. Nikaenda hata Tukuyu, labda nitokee pale naweza nikapata chochote. Ikashindikana. Nikatoka pale nikarudi nyumbani. Mtoto wangu mara ya pili tena kauvunjika huu mguu ambao umetoboka kutoka kwenye nyonga, haupo. Mifupa haipo kwenye nyonga, imetoka iko nje. Akapasuka hili goti likaanza kuoza. Nikaenda wilaya, nikashindwa kwenda wilayani Kyela kwenye hospitali. Kufuatana kwamba nikifika pale siwezi kupata huduma. Wananipa rufaa ya kwenda Mbeya, lakini Mbeya inafika pale nachukua hela. Hamna tiba, wananiambia natakiwa ufikishe hiyo gharama tuliyokuwa tumekwambia. Nikarudi nyumbani tena, nikakaa nyumbani kwa muda, nikaona mguu unaoza, nikajipa moyo, ngoja niende tena hospitalini. Hapo mtoto kwanza wakati anavunjika huu mguu alikuwa na umri wa miaka toka miezi 9 anavunjika, anaendelea na miaka 2. Huu wakati ana umri wa miaka 5. Kwa hivi vidonda vipo huko chini ni vikubwa, lakini vingine vina umri wa miaka 4, vingine 3 na kitu. Mifupa inaoza inatoka nje naiona, vidole vinakatika, ulimi unanyofoka. Anaathirika na magonjwa mengi kufuatana kwamba hivyo vidonda vinakaa kwa muda mrefu. Inafikia hatua masikio haya pia yalikuwa yanataka kunyofoka, yalivimba, yakawa yanapukutika humu, lakini Mungu amenirudishia, namshukuru. Hiyo hali ikategua hii miguu. Nimeenda nimepewa msaada na nikafika pale wilayani nikapewa msaada na Dr. Elimina, akanifikisha mpaka wilayani kwenye ustawi wa jamii, nikawa napata misaada ya watu na makanisani, ndio yaliyonifanya mpaka nifike hivi mpaka leo hii. Lakini pale hospitalini pia hawakuniweza kunisafisha vidonda, walisema mpaka rufaa, sisi hatuna utaalamu wa kumsafisha mtoto wako. Kabidi nirudi nyumbani nianze mimi mwenyewe kuchukua wembe kukata zile nyama zilizooza. Kana zikata na naota nakuwa na moyo tu wa kukata nitoe. Bahati mbaya zaidi babangu akaugua hapo tena, ambaye ndo alikuwa ananisaidia, ambaye mpaka sasa hivi yupo kitandani. Ndo hapo giza limekuwa nene. Namshukuru Mungu kwa kweli. Nasikia tangazo hili limetokea.
Kwenye redio nikaandika tu message kwa watu ambao wananipaga msaada wa nguo, hela. Nikawa nimeandika natamani ningefika huko, nasikia kuna mkombozi ametokea Makonda. Nikaandika tu hivyo, nikajipa moyo, hata sikuelewa. Ilikuwa saa 5 nasikiza matangazo ya redio yetu inaitwa K4. Ilipofika saa 8 naambiwa, napigiwa na simu na kaka mmoja ni wa umoja wetu, furaha yetu pale wilayani. Akaniuliza, hivi dada, nikiongea na wenzangu unaweza kweli ukaenda na hali ya huyo mtoto kambeba? Nikamwambia kwa sasa hivi toka mnanisaidia angalau ana uwezo hata kutamani anajivuta japo na vidonda, kwa naweza nikafika. Akasema sawa, ngoja niongee na wenzangu. Akaongea nao. Ilipofika saa 2 ya usiku akanipigia simu, dada jiandae, japo sijaona kufikia mwafaka wa hela, ila jiandae kesho uwai. Nikamwambia nashukuru. Kweli nilikuwa sina chochote, nikaenda kwa mama nikamwomba mchele, nikaomba unga, maana sina hela ya kuja kulia huku. Nikaja nikabeba nikaja navyo, wakanipa kesho hela asubuhi, nikaa nakuja huku. Nimefika huku na mwanangu. Kusema ukweli sijawahi kupokelewaga kama hivi. Sijawahi. Wenzetu wamebahatika kama Mungu amewapa huyu baba kuwasaidia, hongera zao. Maana mimi hadi wilaya inanifahamu, hadi mkuu wa mkoa ananifahamu, sijawahi fanikiwa. Nilifika mpaka kule mkuu wa mkoa sikumuona, nikampigia simu akasema uandike barua ili utibiwe na serikali. Wale wale ndugu zao au makatibu hawajawahi kunifikisha hata. Wananiambia tu ongea na daktari, daktari ananiambia mkuu wa wilaya wako. Sikupata jibu. Lakini nimefika hapa. Yawezekana ikawa nuru yangu tena, naomba hii nuru yangu naiona asubuhi yangu tena imeanza kuwaka, naomba wanifanikishe hili, nimechoka. Mume wangu ambaye kwa baba huyu mtoto alinikimbia baada ya kuona mtoto ananyofoka ulimi, anyofoka masikio, kanikimbia, miguu haipo, vidole vinadondoka, mifupa inatoka nje, mama anaiokota. Kanikimbia yule mwanaume. Namshukuru Mungu nimempata huyu mwanaume ambaye amenisindikiza hadi hapa. Namshukuru Mungu katika hili, lakini nimefika hapa kwa kweli. Kwa nuru ya hapa ya huyu baba Makonda, naomba tu iendelee kusaidia kama inavyosaidia hivi, inawasaidia watu. Hii nuru naona inaangaza kwangu. Sijaipima kipimo kikubwa kama hivyo, wamempeleka kwenye mashine kule, wamempima, wamegundua kwamba hata uti wa mgongo umeathirika. Lakini naomba tu wanifanikishe, maana naishi gizani, sina furaha, sina amani. Kaka zangu ni walinzi, sina ndugu wa kunisaidia. Ndugu wa upande wa baba na wa mama sasa hivi na wenyewe wako bize, maana hawaelewi yatima yangu itafikia wapi. Sina majirani ninapoishi, nyumba zote ambazo nilikuwa naishi na huyu bwana zote wamenifukuza. Sasa nikakaa na mtu anayenuka nzi. Kwa nimeenda kupata tu nyumba ambayo ndo amenihifadhi mama mmoja, ndo tunaishi na huyu bwana. Kwa kweli hata sina hata la kuongea zaidi la Makonda, Mama Samia, yani wote Mungu awabariki, lakini wanifikishe nisije nikarudi Kyela hivi. Yani ni kama nitarudi Kyela nikiwa hivi, heri kufa kuliko maisha haya. Simtendei haki hata baba watu aliyenioa, bora kufa tu, ila sio niende nikaishi tena hivi, maana kula hamna mkombozi. Ndio maisha nilionayo tu kiufupi. Siwezi nikaongea mengi, ila siwezi nikarudi Kyela kwa hali kama hii, siwezi.
Mimi niliona huyu ni mke wangu ambaye Mungu amenipa. Unaona? Wanasema mke ni mwili mmoja. Kwa nilipogundua hilo, kwa mke ni mwili mmoja, sema hata mtoto huyu hata mkimuona hajaniita fulani, ananiita ni baba, ni kama baba, na mimi namlea kama baba, ni mtoto wangu, ila ni mtoto wa kufikia. Kwa mwanamke nimkuta naye. Ndicho hicho, namshukuru Mungu mpaka watu wa Mungu wametolea nauli mpaka tumefika hapa. Lakini pia na hasa wanaume wenzangu, ukimkuta mwanamke ukimpenda, wanamesema sema ukipenda huwa apenda na boga lake. Unaona? Nikimpenda huyu hata huyu naye atazidi kunipenda. Ndo hicho nacho mshukuru Mungu. Pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda na jopo la Mama Samia, ninawashukuru kwa kutengeneza hii nani jopo la madaktari.
Ndipo naomba msaada, bado tunaendelea tunaomba msaada maka hatujafika bado.
Kama mama wa mtoto ninaomba kuweza kunikomboa mimi na mwanangu. Anaweza kunisaidia kwa namba 0743942008. Hiyo ndio namba yangu. Tanisaidia hapo chochote kile ambacho nacho. Jina linakuja Joyce Adeni Mwaipopo. Toka siku 4 mpaka miaka 7 sasa na miezi niko nateseka, sina chochote, wazazi hawana chochote. Mzazi wangu amelala wa kiume, baba yangu yuko kitandani, kafanyiwa operation kama 2, lakini bado naye mama anahangaika kwa ajili ya kumsaidia kwenda kama anaenda haja hapo kwa sasa. Naombeni msaada, sina msaada zaidi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.